Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Jugo Media katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Maisha na Muziki. Kipindi ambacho kinakupa historia ya wanamuziki mbalimbali, watunzi, wacheza ala na watu mbalimbali ambao wapo katika tasnia ya muziki mtakatifu na hasa muziki wa kanisa Katoliki. Na leo tuko na mwanadada hapa mrembo sana, nadhani atajitambulisha mwenyewe, lakini nipende tu kukaribisha katika kipindi cha Maisha na Muziki. Karibu sana katika kipindi chako.
Asante sana. Shukrani.
Nimefurahi sana kukutana na wewe leo, maana tuwaga tunaonana sana katika mitandao tu.
Kiasi fulani.
Naona mambo yako sio mabaya.
Tumshukuru Mungu, hata mimi nimefurahi pia.
Asante sana.
Yeah.
Unatufuatilia lakini au ndo leo mara ya kwanza?
Nawafuatilia, niliona kwenye kipindi cha msiba wa marehemu Limila, niliwafuatilia vizuri tu, na niliweza kuwafahamu vizuri pale.
Okay. Kipindi cha mwisho kuangalia kutoka kwetu ni kipindi gani?
Last week nilimwangalia Mwalimu Zakaria.
Okay.
Nilimwona, nawafuatilia.
Basi tunashukuru sana.
Yes.
Labda watazamaji wangependa kufahamu leo tupo na nani katika kipindi hiki?
Yeah. Naitwa Matilda Sendwa Mukasa, ila huwa kwa kweli napenda kujitambulisha kwa cheo changu, mwalimu. Mimi ni mwalimu. Unajua ualimu hauauishagi, eh? Mwalimu mpaka unazikwa, mwalimu fulani kafa. Kwa hiyo iko cheo kwa kweli huwa napenda kukianza nacho kwa sababu mimi ni mwalimu, mwalimu wa wanafunzi,
Wanafunzi wa nini sasa?
wanafunzi wa shuleni. Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari.
Shule hiyo shule gani inaitwa?
Kwa sasa niko shule ya sekondari ya Makoka, iko wilaya ya Ubungo, iko kule Kibangu Kibangu kule ndani ndani kule chini.
Okay.
Yeah.
Kumbe basi una ualimu aina mbili.
Kwa kweli ni mwalimu wa kwaya ya.
Mwalimu wa shule bado ni mwalimu wa kwaya. Hongera sana.
Asante sana.
Sasa ilikuwaje, maana pia kuwa mwalimu wa sekondari ni majukumu mazito, ilikuwaje ukaanza tena na mambo ya kwaya?
Mwalimu wa sekondari umekuja by the ukubwani, I mean, so by the ukubwani, lakini kwaya nimeanza toka mdogo sana. Kwa hiyo kwaya ilianza.
Ndio ikaja.
Kwa hiyo ualimu huu hauathiri kwaya. Sema sometimes unajua unakuta majukumu yanafanya hivi, umesafiri kwa sababu ya kazi nini. Kwa hiyo athari za namna hiyo hizo ndo zinakuwepo, lakini kwamba kuna athari kubwa sana hapana, kwa sababu ualimu wa shule umekuja katikati kwenye maisha humo, ila kwaya ilianza toka nikiwa mtoto mdogo.
Basi turudi katika historia hiyo ya utoto, ukiwa mtoto mdogo tunapenda kujua wewe ni mzaliwa wa wapi, elimu yako, kazi umeanza lini?
Naam. Mimi ni mtoto wa mjini.
Mtoto wa Dar es Salaam.
Nimezaliwa Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Umekulia Dar es Salaam.
Mimi nasema Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar es Salaam miaka, niseme na umri jamani? Niseme
Unaweza kwa watunuku tu watazamaji.
basi miaka kama 38 huko iliyopita. Yeah.
Chumvi imeanza kuliwa hapo tayari.
Chumvi imeanza. Nilizaliwa Dar es Salaam miaka 38 iliyopita, wilaya ya Kinondoni, hospitali ya Lugalo. Nimekulia Ubungo hapo, somewhere Ubungo hapo.
Nitegemea ungekuwa mwanajeshi sasa. Mzaliwa Lugalo.
Hapana, wanajeshi walinipitia kushoto kidogo. Ila nikaishia kuwa mwalimu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, nimezaliwa Lugalo, nimesoma Dar es Salaam. Darasa la kwanza mpaka la saba nimesoma shule ya msingi Ubungo National Housing. Iko Ubungo pale. Sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita nimesoma shule ya sekondari Zanaki, City Center mjini, ndio nakwambia mtoto wa mjini.
City Center.
Lakini haikuishia hapo. Chuo nimesoma UD hapo Mlimani. Kwa hiyo nilikuwa tunaenda hivi narudi hapo mjini, tuna banana mjini humo humo.
Bado uko mjini tu.
Hatuendi mbali. Basi nimemaliza chuo mwaka 2008 ndio nilimaliza chuo, na chuo nilisoma digrii ya kwanza ya elimu, sayansi na elimu.
Okay. Okay.
Na masomo niliyoyasomea ni English language na Kiswahili. Lakini kwa sasa Kiswahili nimefundisha kidogo sana wakati naanza tu kazi, kama miaka moja miwili ya mwanzo, lakini toka huko nakuwa nafundisha Kiingereza.
Safi kabisa.
Na hata sasa ukija pale mimi ni mwalimu wa somo la Kiingereza.
Mimi Kiswahili nilikuwa nakikimbia nikisikia mofimu.
Mofimu. Viambishi.
Viambishi huru,
Viambishi huru, viambishi tamati.
Hebu tuambie kidogo maisha yako ya sasa, familia, nini?
Kwa sasa mimi ni mke mmoja halali kabisa wa Bwana Bernard Mukasa. Wengi watakuwa wanamfahamu.
Safi.
Anaitwa Bernard Mombe Mukasa na yeye ni mwimbaji mwenzangu. Na watoto wanne. Ya, mtoto wangu wa kwanza sasa hivi ameanza sekondari na wa mwisho ana miaka 2. Naishi mjini humu humu, bado naendelea kudumisha umjini huu niliokuwa nao toka ninaanza mjini, naishi mjini.
Kwa hiyo uko mjini, umezaliwa mjini, umesomea mjini na unaishi mjini.
Yes, japo huko katikati mwanzo nikafanikiwa walau hata kutoka nje ya mji kidogo ya wakati nimaliza tu chuo, Mr alikuwa anafanya kazi mkoani Sumbawanga. Kwa hiyo ilibidi tuhamie Sumbawanga. Tukakaa Sumbawanga, mimi nilikaa mwaka mmoja lakini yeye alishakaa mwaka mwingine, kwa hiyo na ule wa kwangu akawa amekaa miaka 2. Then akahamishwa kikazi Mbeya. Kwa hiyo tukatoka Sumbawanga tukasogea kidogo Mbeya.
Mbeya, okay.
Ya. Tumekaa pale miaka 3. Mimi nimekaa miaka 3, yeye amekaa miaka 3 na nusu, 4 kasoro, yeye alikaa miaka 3. Akapata kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo akarudi mjini tena.
Mjini.
Kwa hiyo ikabidi na mimi nirudishe majeshi mjini. Kwa hiyo tuendelea kubanana mjini hapa hapa.
Kwa hiyo kipindi hicho mnazunguka, wewe ulikuwa bado hujaingia katika nani?
Mjini panatupenda zaidi. Nilipata changamoto kwa sababu nilipomaliza chuo tu nikawa nimeenda kazi ya kwanza, nikawa nimepangiwa kule kwa sababu niliomba Sumbawanga kwa sababu nilijua maisha yatakuwa Sumbawanga.
Okay.
Nikaomba kweli, walinipangia shule ya serikali, lakini ilikuwa kidogo mbali kutoka na tulipokuwa tunaishi na nature ya miundombinu kidogo ikawa ina usumbufu. Kwa hivyo nikaona yani nipata shida. Kwa kuna shule pale ya kanisa kama utakuwa umeisikia St. Maurus Chemchem.
Yeah.
Yenyewe ilikuwa si mbali na nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni kanisani ni jirani hapa na hapa, na nyumbani ni dakika tu 5 kutembea kwenda nyumbani. Kwa hiyo nikaanza kazi yangu ya kwanza pale. Ila ilikuwa ni sekta binafsi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hata tulipohama ilikuwa ni just kuandika tu barua na kuacha kumaliza kwamba nimehama hivi na hivi, nikahamia Mbeya. Mbeya nikafikia tena sekta binafsi, shule ya Mtakatifu Agrey, St.
Okay.
Agrey kama mshaisikia, ya pale Mbeya mjini, watakatifu.
Bado unatembea na watakatifu.
Lakini pale nilikaa kama miaka 2 tu ya, alafu nikaomba sasa kuingia serikalini kwa mara nyingine, maana nilipewa nikaringa. Nikaringa sasa ikabidi mbona ya mambo siyaelewi, ikabidi nianze kuomba tena kurudi. Nikaomba mara ya kwanza wakanikatalia, mara ya pili nikafanikiwa. Kwa hiyo nikaingia serikalini. Kwa hiyo mpaka tunahamia kurudi Dar es Salaam mjini, nilikuwa serikalini. Sasa changamoto ya kutoka kule kuja huku ilikuwa si mchezo.
Yeah. Serikali ina mambo mengi.
Na ilikuwa sina hata muda, hata mwaka ulikuwa hujaisha toka nimeingia serikalini. Kuna kitu nasema kuthibitishwa kazini. Hata ulikuwa hujanithibitisha. Kwa hiyo tunawaambia nahama, ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Ilibidi nikae, Mr ameshahama na familia nimeshaihamisha iko huku, mimi kule Vikagoma, ilibidi niishi Kisela. Unajua kuishi Kisela?
Ile kisera.
Ilibidi nikapanga chumba.
Familia iko da, umebaki.
Kachumba, kale kachumba ka mtu mmoja, unajua kuna chumba na kuna kachumba. Sasa mimi nilipanga tu chumba tuwili. Kwamba kamoja nikizama nimelala nimeenea peke yangu, kingine akija mgeni ambaye kwa kweli sikupata hata mgeni maana ilikuwa ni kidogo tu.
Tuchumba.
Kwa hiyo nilifanikiwa kupitia maisha fulani ya usela kidogo, yani ingawa nilikuwa sio msela namna hiyo, lakini nikaishi. Basi mwisho wa siku Mungu akabariki, nikafanikiwa kuhama. Kwa hiyo ndio nikahamia Dar es Salaam na mpaka sasa niko kituo changu kile cha kazi, shule ya sekondari Makoka. Lakini changamoto ilikuwepo kidogo. Mambo ya serikali tunasoma madogo.
Na ratiba yako ya siku ipoje? Tangia asubuhi unavyoamka mpaka jioni unaporudi nyumbani.
Ratiba inategemeana na siku. Unataka ya weekend au ya weekday? Tuanze zote kidogo kidogo.
Tupitishe kidogo tu kwenye zote.
Ratiba ya weekday kwa kweli ratiba yangu sio ngumu kwa sababu nakuwa nashinda kazini. Kipindi cha nyuma kabla ya corona mwaka jana, mwaka huu mwanzoni, Mara nyingi ratiba za serikali huwa zinaisha saa 9:30. Kwa kama sisi wanafunzi, kuna wale wanafunzi wenye mitihani form 2 na form 4.
Mm.
Kama una kidato cha mtihani unakuta kwamba inabidi ukae extra time. Kwa hiyo unakuta mnatoka 9:30, labda utabaki na watoto wako kidogo pale, mnapeana shule nini, saa 11 unarudi nyumbani. Lakini kama uko tu kawaida unakuta 9:30 mnamaliza kazi za ofisi pale zinakuwa kwa mimi ofisini kwangu pale inakuwa na kazi nyingine nyingine. Kwa hiyo unakuta unazimaliza saa 10, 10:30 basi unatoka. Kwa sasa hivi kipindi cha corona hichi sisi binafsi shuleni ratiba yetu kidogo imeongezeka kidogo kwa muda. Kwa hiyo hata wanafunzi pia wanatoka baadaye kidogo, wanatoka saa 10 kasoro dakika 10 au wengine. Lakini sisi sasa hivi na mwaka na wanafunzi wenye mtihani, kwa hiyo inabidi kukaa kwa assist jioni.
Mm.
Nini kwa hiyo nikiamka 11, huwa naamka saa 11, 11:30, 11 nategemea na siku hiyo na ratiba ya kipindi cha 12:30 au la. Maana sisi shule inaanza 12:30 asubuhi kwa madarasa ya mitihani yale.
Mm. Asubuhi. Eh.
Kwa hiyo unakuwa siku kama una kipindi chako 12:30 uwe darasani.
Mm.
Kwa hiyo inabidi hapo niamke a bit earlier kidogo, naamka, najiandaa, weka mambo yangu sawa, huwa naondoka nyumbani saa 12 au 12:30. Fika kazini na watoto wangu mpaka saa 11, 11:30 narudi nyumbani. Fika nyumbani mchoko sio wa nchi hii.
Kazi nyingi.
Fika nyumbani wale sasa watoto wa nyumbani basi ndio kidogo hata uwashike kidogo, mmerukiwa mama juisi, nataka keki. Wakati mwingine una feel kabisa yani kama yani wanakuongezea uchovu, lakini sasa una namna. Inabidi tu walau una kidogo pale unazugazuga pale, unazama chumbani kisailensa, yani unazama kule, afu huku mama fungua, mwende kwa dada akawapeni juisi, yeye nakuja, kumbe unapumzika. Kwa hiyo ratiba ya weekday huwa inakuwa kwangu ni ngumu kidogo.
Mm.
Ya weekend huwa na Jumamosi naamkia jumuiya. Kutoka jumuiya, niko jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kanda ya Ubungo Maziwa, parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi.
Upo jumuiya gani? Safi kabisa.
Na mimi ni mwenyekiti wa WAWATA jumuiya, mama WAWATA.
Safi sana, hongera sana.
Ya, kwa Jumamosi siku hizi unajua unapokuwa na mambo yanakuwa mengi, unajikuta hata muda wa kukaa hauna, ule kama zamani kwamba Jumamosi unapumzika, unakuta mara siku hiyo kuna shughuli, kuna harusi, mara ndio siku pekee ya wewe labda kufanya hata shughuli zako nyingine, labda kuna mahali unataka kwenda, unataka kwenda kumuona fulani, unataka kwenda sijui labda sokoni kidogo, unajikuta kule hata upumziki.
Mm. Mm. Mm.
Ila Jumapili ndio Jumapili kadhaa kweli wanazipenda kuzitumia kupumzika kidogo, nikitoka kanisani. Na sasa siku hizi kuna mambo yanakuwa mengi, jikuta hata ule muda wa kwenda kuimba ile misa yetu pia huwa naukosa sometimes, inabidi nisali asubuhi, fika nyumbani nikamilishe vitu vingine vya kazini kidogo, ndio nipate kama muda nataka kupumzika kidogo. Kwa ratiba yangu kiukweli kwa siku hizi imekuwa haifurahishi sana.
Ila mambo yanaenda.
Ila mambo ya tunamshukuru Mungu. Siku inaisha tunasogea, ila kidogo ratiba yangu ni kagumu kidogo.
Na hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Ni katika mizunguko yako hiyo, ni nyimbo gani sana unapenda kusikiliza?
Mimi
Mm.
za kwanza ni kwaya.
Kwaya sasa zipo nyingi, kuna hao wazee wa classical, hao wazee wa nini,
Mimi napenda nyimbo zetu za kawaida, za kawaida.
hizi za kawaida.
Tena huwa napenda sana zile nyimbo za kusikiliza nimetulia na yani zile huwa naweza yani hata kama ni mapigo ya hivi lakini ni za taratibu kiasi fulani.
Mm. Za tafakari. Ah, okay.
Huwa yani watu wa kwenye magrupu mbalimbali huwa wanatumaga nyimbo.
Mm.
Unajua kuna makundi mengi tu ya WhatsApp haya. Huwa nikifungua kwa sababu napenda nyimbo, huwa napenda kuzifungua.
Mm.
Nikishafungua nasikiliza. Huwa mara nyingi imetokea nikisikia tu ni ile mikiki, yani vurugu mechi, huo wimbo huwa yani naudelete afu naanza tu upya na subiri nyingine. Kwa hiyo huwa napenda nyimbo yani za mimi nasikiliza hata kama ni wimbo wa mashamsham lakini yale ya taratibu.
Zilizotulia.
Lakini hata mziki wa kawaida pia nimo nimo kidogo.
Mm. Eh.
Kidogo nipo nipo, sichezi mbali.
Sumni.
Sio sumni sana.
Eh.
Mimi nimecheza show. Cheza show, acha kabisa. Nakumbuka miaka ya 93, 94, yani tulikuwa tuko mimi na mtoto wa mama mdogo na marafiki zetu wawili, tulikuwa wanne.
Mm. Mm.
Tulifika stage tunakodiwa kwenye harusi.
Mm.
Kipindi cha marehemu Pepe Kalle, ulikuwa unafahamu zile zile tulikuwa tunashughulikia ipasavyo.
Pepe Kalle.
Kwa hiyo muziki ule pia naupenda.
Sasa ulikuwaje ukaacha tena?
Maisha. Na ya mwisho kucheza show nilikuwa mkubwa kabisa.
Mwaka gani?
Nimecheza show mwaka 96. Kuna mwalimu mmoja mtakuwa mnamfahamu, mwalimu wa kwaya, Mwalimu Deo Ngatigwa.
Mm.
Mshasikia jina lake? Mwalimu alikuwa hapa Tabata Kisiwani, lakini ni anatembea tu sehemu nyingi.
Sije. Ah, okay.
Mwalimu tulikuwa tunaimba naye kwaya Makuburi Kizito hiyo.
Mm.
Huo ndio ulikuwa mara ya mwisho harusi ya mwanakwaya tulisebeneka pale show. MC anasema hao wametoka Kongo, wimbo wa Koffi Olomide, wacha kabisa yani makumbe talira
Ah, kumbe unazikumbuka bado.
yani hizo vizuri sana zile nazipenda.
Tukuwekee mziki ucheze kidogo ama nini?
Nitafurahi kwa sababu nimemmisi hasa Koffi. Unamfahamu Koffi Olomide?
Koffi Olomide.
Koffi Charles Antoine Olomide. Yule alikuwa kipenzi changu sana.
Ah, safi kabisa.
Kwa hiyo nyimbo napenda sana sana. Yeah.
Hongera, ni kitu cha kumshukuru Mungu pia kwa sababu tunashukuru Mungu pia kwamba mapenzi yako katika kwaya yalizidi hayo mapenzi ya nyimbo zingine, ndio maana leo.
Amina. Kwa kweli nahisi ningekuwa sehemu tofauti.
Sasa twende kidogo kwenye safari yako ya muziki. Ni nini sasa ambacho kilikuhamasisha mpaka ukasema sasa mimi naamua kuingia katika tasnia ya muziki na hasa muziki mtakatifu?
Ya mimi kwa historia nimezaliwa kwenye familia ya muziki.
Mm.
Marehemu babangu alikuwa mwalimu wa kwaya, apumzike kwa amani.
Mm. Amina.
Yaani mwalimu wa kwaya, na naambiwa kwenye historia naambiwa pia hata hii kwaya Kizito enzi hizo kabla, yani enzi hizo wakati imeanza, nasikia pia aliweka hata mkono wake na alipita pita, na mamangu alikuwa anaimba sauti ya pili.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa by the time mimi nakuwa tuko huko mjini miaka ile ya 90, marehemu babangu alifariki mwaka 90.
Safi kabisa. Pole sana.
Asante. Kwa miaka hiyo ya nyuma kabla hajafariki tulikuwa tunakaa kijijini kwetu Chanika, kama unafahamu sehemu inaitwa Chanika.
Enzi hizo ilikuwa kijijini.
Enzi hizo ni porini, yani ninaishi na ngedere, nguruwe poli, tulikuwa tunakula nguruwe poli, yani wanakimbizwa.
Maana umesema hapo tuko nakaa kijijini kwetu Chanika.
Sasa hivi ni mjini, sasa hizi kumejengwa ni mjini sana, lakini ilikuwa ni kijijini.
Mjini kabisa. Mm.
Kwa hiyo baba alivyofariki, kwa hiyo tukarudi mjini, kule akabaki mama zaidi.
Mm.
Kwa hiyo mjini sasa kakaangu wa kwanza, mimi ni mtoto wa 6 kwanza kati ya watoto 7.
Mm.
Mmoja amefariki miaka miwili iliyopita, dadangu wa pili alifariki.
Pole.
Amina. Lakini miaka hiyo sasa kakaangu wa kwanza ni kwaya master, alikuwa kwaya master wa hiyo kwaya Mtakatifu Kizito.
Mm. Mm.
Kwaya master Mtiribu. Na albamu yetu ya kwanza kabisa Nikimbilie Wapi, ana wimbo wake mle ulirekodiwa, ndipo niliposema, wa kakaangu mwenyewe.
Mm. Mm. Okay.
Dadangu ambaye ni marehemu alikuwa anaimba sauti ya pili kali sana.
Mm.
Dadangu anayefuata sauti ya kwanza yuko mpaka leo anaimba.
Mm. Mnaimba naye pale?
Yes.
Mm.
Dadangu anayefuata alikuwa anaimba sauti ya pili.
Naona sauti za pili zimetawala.
Anayefuata ni mimi sasa sauti ya pili. Ila nilianza sauti ya kwanza. Ila kwa mambo fulani fulani siri yetu nitakwambia baadaye.
Haya.
Nikamia ya pili. Dadangu anayefuata sauti ya pili.
Mm.
Kwa hiyo nilijikuta siku ya mazoezi nyumba nzima inakwenda kanisani.
Mm.
Kwa hiyo na mimi tunaenda kanisani.
Mm.
Anabaki mdogo wangu, alikuwa mdogo, alikuwa anakaa na mama kule. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta kwa muda mwingi tu kanisani nyumba nzima.
Mm.
Ya kuanzia kaka. Kwa hiyo na mimi nikajikuta automatically na mimi nina adapt hivyo vitu na mimi nakuwa napenda kwenda. Kwa hiyo toka nikiwa mdogo darasa la kwanza nimesoma nikwambia National Housing hapo.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda mazoezini darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka darasa la 4 sasa ndio wakanirejista rasmi mwaka 94.
Mm.
Lakini huko kote nyuma nilikuwa nakwenda kwenye kwaya na naimbisha kanisani. Kadogo walikuwa wananiwekea kipindi kile Makuburi ilikuwa ni kigango. Tulikuwa tuna kanisa kama godown fulani tu limekaa hivi rrr.
Mm.
Kwa hiyo vikwaya vile vibenchi vidogo dogo, napanda kwenye kibenchi kinakaa mbele, napanda naimbisha wanakuwa wimbo.
Mm.
Ianza namna hiyo kwa sababu ya ile nature ya familia yenyewe. Kwa hiyo nikajikuta inanikuza na kuwa umo umo.
Mm.
Toka niko kadogo, kwa ikipata mtoko tumeanza siku nyingi, mitoko hii tunaenda.
Mm.
Nikifika huko basi lazima nitapewa kapande ka wimbo.
Mm.
Napandisha kwenye stuli, naweka pale manjonjo pale, basi watu wanakunja hela zao nini, enzi zile kipata ni 500 buku ilikuwa magoli kinoma. Kwa hiyo tulikuwa tunazipata namna hiyo. Kwa hiyo nimekuwa motivated sana na familia, kwa sababu nimekulia familia ya kwaya, familia ya uimbaji toka mtoto mdogo.
Yeah. Ni kitu kizuri sana. Watu wengi sana wanatamani kuwa na familia ambayo wote labda ni wanamuziki, mkienda kanisani mnaenda wote.
Yeah. Yeah. Inapendeza kwa kweli.
Asa, ukiachana na uimbaji kama uimbaji, maana ulikuwa unaenda kama mwimbaji, ni nani ambaye sasa alianza kukufundisha muziki na ilikuwa ni lini?
Inapendeza. Mimi bwana, mziki, mwalimu wangu wa kwanza wa muziki wa nota tuseme, alikuwa mwalimu wetu wa kwaya pale pale, Mwalimu Sinodi Gracius Zefrin Mutafungwa.
Mm. Mm.
Kwa kweli sijui kwa sasa yuko wapi, kuna kipindi alikuwa Kenya, baadaye akawa Manzese, alikuwa anaimba hapo, lakini kwa sasa kwa kweli sijui yuko wapi.
Mm.
Ila ndiye alianza kunifundisha, maana aliona nina steam.
Mm.
Unajua steam zile. Nina steam, ile ninapenda kuimbisha.
Mm.
Nafikiri ndipo akavutiwa kwamba kama anaweza kuimbisha huyo mtoto mdogo, si vibaya basi hata akijua zile ana doza hapa na pale za muziki. Kwa hiyo ndiye aliyenianzisha rasmi walau ile elementary wanasema ile ya kwanza, zile scale, ile scale ikoje, do re mi fa sol la ti do hivyo nini nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alinianzia kidogo, si sana, lakini baadaye Bwana Mukasa alipojiunga sasa na kwaya yetu, Mukasa alijiunga na kwaya yetu mwaka 97.
Mm. Mm.
97. Alipojiunga na kwaya, nadhani naye pia aliniona jitihada zangu kwa manini, kwa hiyo akaamua kuniendeleza at least kutoka pale, ndiye akanisogeza zaidi.
Mm. Akakuona afu akakuona tena.
Taratibu sasa.
Naam.
Taratibu sasa. Kwa hiyo Mukasa akanisogeza zaidi, nikaweza walau sasa hata kusovu kidogo kidogo. Mukasa alikuwa anatuendeshea madarasa pale kwenye kwaya karibu kila mwaka, na alifanikiwa kuwatoa watu kadhaa mle kwenye madarasa yake.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru pia kwa hilo kama kwaya.
Safi kabisa. Na sasa ilikuwaje ukaenda mbali zaidi na kuanza kujihusisha na masuala ya utunzi?
Kiukweli sio kwamba nimeenda mbali sana, yani nimeenda mbali kiasi kidogo sana, kwa sababu unajua interest Yani huwa napenda zaidi kuimba, kufundishwa kuimba.
Mm. Mm. Mm.
Nimetunga nyimbo ila zilikuwa galileni. Kwa mfano kama nilipoanza, nilianza kweli na lestim fulani hivi.
Mm.
Ilikuwa mwaka nilianza na kanyimbo fulani, yani nilikuwa nakaa hostel Buguruni kule, kilikuwa kawimbo Bwana ndiye mchungaji wangu.
Mm.
Tarehe sikumbuki, ila ni mwaka 2000 hivi. Sasa kipindi hiko Bwana ndiye mchungaji wangu ya marehemu Mgando, si unajua hii mashine, Bwana ndiye mchungaji, mashine yenyewe.
Mm. Eh,
Sasa mimi nikatunga kawimbo kana, nakumbuka kana melodi yake, ila usicheke, unasikiliza vizuri alafu unatulia.
haina shida.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye, hivyo kanakwenda mara mbili kakatikati.
Nilikuwa nishaanza kuweka weka sauti ya nne pale pite pite.
Sasa Mukasa hii kwa kweli Mukasa akatae akubali, hii kwa kweli alinikatisha tamaa, kwa sababu akakompea ako kawimbo na wimbo wa Mgando.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa wimbo akaniambia umejitahidi, lakini sio, akasema neno gani kwamba kuna huo mwingine.
Mm.
Basi kiukweli yani nikapoteza appetite, yani pale nikachoka, nikatulia, lakini sikukata tamaa.
Mm.
Nikawa na bado nilikuwa natamani ile. Kwa hiyo nikajikuta sikati tamaa, nikajikuta natunga tena vingine, ila ni vile vidogo vidogo vya katikati.
Mm.
Sijawahi, ukiondoa wimbo, una nyimbo mbili, hizo ndizo ambazo ni maneno ya kwangu. Nafikiri ni mbili, sikumbuki mwingine. Kuna mwingine niliuanza Nikauishia njiani mwaka 2001, 2000. Miaka ya zamani ndo kidogo nilikuwa na interest ya kutunga tunga sana. Baadaye ikaja mara inapungua, mara inakuja tena inapungua. Lakini kipindi hicho nyimbo nyingi mimi wanatunga, yani wimbo katikati sababu ni mfupi. Najua mtu hata nidai nyimbo ndefu kwa sababu maneno yake ni mstari huu. Kwa hiyo nyingi zilikuwa za katikati na katunga, lakini wimbo ambao sasa wimbo wa kwa mfano katika miaka hiyo nimeanza 2000, wimbo wangu ulirekodiwa wimbo mmoja miaka hiyo. Bwana yu karibu, alirekodi watu wa kuna mahali kunaitwa Itigi sijui wapi ni mkoani, walikuja huko mkoa fulani huko walikuja.
Itigi.
Kwa hiyo mkasa kwenye kuangalia angalia hivyo akakasia akasema hebu akajaribu, kalikuwa kazuri, wakakarekodi. Baada ya hapo wimbo ambao sasa ndio ukanipa hamasa zaidi miaka bado hiyo ya mwanzoni ulikuwa wa Bikira Maria. Unaitwa Tuepushiwe Ubinafsi. Huo wimbo tumeuimba na hata kuna kitabu cha nyimbo cha kanisa cha liturujia walikitoa miaka ya karibuni kama miaka 10 iliyopita hivi, wimbo wangu upo. Kitabu kilitolewa na jimbo.
Oh, kumbe. Safi kabisa.
Niko vizuri. Oh, wimbo upo. Yeah. Kwa hiyo hizo nakumbuka sana, wa kwanza ulikuwa huo, alafu ndo hizo ziko Tuepushie Ubinafsi, Heri Taifa Ambalo za zamani hizo, Bwana yu karibu. Na baadaye baadaye pia nikawa sasa ndo natunga tunga, ndo sasa zikawa zinakuja mnazozisikia, Mji Ule nilikuwa ni umekuwa maarufu zaidi ya nyimbo zote. Lakini nilitunga mwaka 2005, nilitunga wimbo wa kwa ajili ya harusi yangu. Nilimtungia mume wangu unaitwa huyu Bernard. Huyo nilitunga ukarekodiwa, Mji Ule umerekodiwa. Ila kuna wimbo mwingine ulirekodiwa na watu wa Mtwara miaka kama 4 5 imepita.
Safi kabisa.
Pia wa katikati, nyimbo zangu ni za katikati, narudia, ni zaburi.
Za katikati fupi.
Hazina purukushani. Taratibu tu unatunga kadogo, mnaimba, mnafurahi. Kwa hiyo nimekuwa zinakwenda namna hiyo kidogo kidogo, ila na kamuda sijatunga.
Kwa nini sasa?
Uvivu nafikiri. Niwe mkweli tu, uvivu, alafu ile yani muda pia, yani huwa naona tabu kuanza kuchora. Yaani kiasi kwamba nilikuwa anatokea mtu ananiambia tu wewe tunga afu wewe nipe. Nikuchoree nikujazie. Ningekuwa najaribu kutunga walau nyingi nyingine, sasa ile kuanza kuchora zile steps nianze kuweka.
Si basi tutakuchorea, tutakuwa tunakuletea karatasi imeshachorewa, wewe ni kuweka nota tu.
Hata hizo nyumbani zipo, lakini sasa yani na kauvivu kanaingia pale.
Ukizingatia kwamba wewe ni mwanamama na wanamama katika mziki mtakatifu kiukweli ni wachache, na tumeona umefanya vitu vingi sana katika mziki mtakatifu.
Yeah.
Na wewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kukuhamasisha zaidi kwa sababu kwa kutambua kwamba wewe ni mwanamama na wanamama ni wachache, kila unapoenda wanamuziki ni akina baba akina baba, wewe ni nini ambacho kilikupa moyo zaidi kwamba ngoja niendelee?
Nadhani ni ile nilipata bahati ya mapokeo ya nilipokuwa. Unajua wapo watu, kuna grupu fulani nipo la wanamuziki wanawake, Catholic Women, nadhani sijui music, nimesahau jina lake, lakini tupo ni grupu la WhatsApp tu. Sasa mle kuna siku watu walikuwa wanatoa historia zao. Kwa kweli nikaona kadhaa mle, yani wanasema mapokeo kwenye kule walikokuwa wanaanzia ile, hasa kwa wanaume sauti ya 3 na ya 4 ilikuwa ni negative sana. Alikuwa wanaona huyu yani mwanamke anatufundisha. Unajua hivyo. Kwa sababu mimi na kwangu kwa upande wangu kweli sijawahi kupata changamoto hiyo kabisa. Yani wewe ni mkweli. Pale kanisani kwenye kwaya yangu wala toka mwanzo walinipokea very positive.
Safi.
Walinipokea vizuri na mi wanapenda utani, yani wanapenda utani. Kwa hiyo utata toka day one, yani naanza kufundisha nikichapia hapo sioni aibu kwamba nimekosea. Ila ambapo ni utani unaingia hapo juu unaona, sasa hapa hiyo mwalimu akosei, mwalimu akosei. Hapo nimesahau. Hapo tunaimba hivi, tunaimba hivyo. Lakini pia huwa sina tabia ya kuona aibu kuuliza kwa mwalimu aliyepo ambaye amenizidi uzoefu. Sijawahi kuona aibu kuuliza. Kwa hiyo huwa siko tayari kufundisha makosa. Kwa hiyo toka ile mwanzo ninapoanza kitu kuna mahali pamenishinda, naarifa kwa mwalimu fasta. Mwalimu fulani hapa panaimbwaje? Niimbie hapa. Hapo tu ananiimbia, naenda kule napiga mzigo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nilipokeleka vizuri toka mwanzo. Kwa hiyo inanipa hamasa ya kuendelea na kuendelea na kuendelea, na ndio maana Nikaendelea pia.
Inaonekana unashirikiana sana na walimu wenzako.
Sana muhimu. Si unajua sasa ukifunga vioo siku wote wana dharura hawapo, utafanyaje kwa mfano?
Kweli.
Inakuwa ngumu, kwa hiyo lazima muwe vizuri kwa pamoja na hasa mkiwa wengi. Pale tuko wengi sana. Kwa hiyo ni rahisi.
Na katika tungo zako ni ipi ambayo unaikubali kuzidi zote? Yaani ukiiona unasema kweli hapa wino wangu haukupotea.
Mji ule.
Unaweza kutupa kionjo kidogo?
Haya, ngoja nifanye maandalizi. Ule umekaa. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, mbingu za kwanza, nchi ya kwanza imekwisha kupita. Inatosha. Nikauona mji ule, mji ule mtakatifu, ukishuka kutoka mbinguni.
Safi kabisa. Safi kabisa. Wimbo mmoja ambao umetulia sana.
Yeah, nilikwambia napenda nyimbo za kutulia.
Yeah. Nimeusikia tu nikakumbuka maneno yako ya nyuma.
Umetulia. Yeah, umetulia sana.
Je, kuna tafsiri yoyote ambayo imejificha katika tungo zako ambazo umezifanya?
Hapana. Hapana, kwa sababu mara nyingi kama nilivyosema mwanzo, natumia za kwenye maandiko matakatifu za Jumapili ambazo watu wataimba kawaida ziko pale. Sio, sijajikita sana kwenye kukaa kuandaa tafakari zangu za mambo yanayonihusu mimi. Kwa upande kwa kweli sijawahi kwenda. Na nilijaribu kufikiria siku moja, nikakosa hata neno la kwanza la kuanza nianzaje. Mimi ni masikini, nina shida, nilishindwa, havikuja, yani hivyo havikuja kabisa. Kwa hiyo mimi huko kweli huwa tafakari zangu ni za kawaida za maneno ya kwenye kitabu Biblia takatifu, nyimbo mara nyingi fupi fupi na kuwa nimemaliza.
Lakini hata kama unatoa maneno kwenye Biblia, kuna muda yanakuwa yana reflect na maisha yako. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Kwa mfano mimi labda nimepatwa na shida fulani, eh? Mungu akanisaidia. Labda nitaenda kwenye Biblia, kwa mfano Zaburi ya 116 au mstari wa 12 unasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Ni maneno ya kwenye Biblia lakini nimeyatunga kutokana na nilipitia katika mazingira fulani.
I know. Na hisia fulani. Hapana, mimi kwa kweli hapana. Mimi sasa huwa ikitokea labda mazingira, yani mazingira fulani labda ya kunisababisha ni feel kitu fulani, huwa napenda kusikiliza nyimbo fulani ambazo tayari zipo.
Okay.
Ehe, hiyo kwa kweli ndio huwa tiba yangu sana, mara nyingi sana. Sio mimi nishike kalamu nianze kutunga wa kwangu, hiyo no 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 no. Ila ambazo zipo zinazonigusa. Na kuna kipindi nasikiza wimbo nalia machozi. Nalia machozi kabisa. Yaani na wimbo nausikiliza tu, ile kama kuna kitu kimenitokea kinanihusu, kinahusu sijui familia au kinahusu nini, ni tatizo, ni kitu fulani, yani najikuta kabisa machozi yanatoka. Hata kwenye furaha, na furaha sana, tafakari zangu wanapenda kufanya kwa nyimbo ambazo tayari zipo.